Sauti moja, one voice. Basi niwakaribishe wanakambi, tunapokwenda kukaribia katika kipindi hicho, tusimame tuweze kupata ombi kwa ajili ya kipindi hicho. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi masaa haya tena ya mchana. Tunakukaribisha tena uwe pamoja nasi katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kupitia kambi letu. Mtumishi wako anapokwenda kusimama kwa ajili ya kutuletea ujumbe huo, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu tena akaweze kusimama pamoja naye, ili hatimaye kupitia ujumbe wa sauti moja tutakaposikia katika masikio yetu, ukawe na nafasi ya kuiandaa mioyo yetu, ili nasi tukatangaze kwa sauti moja kuwapelekea watu wengine habari njema hii ambayo unakwenda kutupatia. Bariki wanakambi wote, tusikilizishe maneno yako kupitia kiti chako cha enzi. Keti pamoja nasi kwa kusikia na kujifunza, maana tumeomba haya yote kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi yupo mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kupitia kipindi hichi. Yeye kwa majina anaitwa Lucas Sarayani. Lucas Sarayani, mtumishi wa Mungu, ndiye anaelekea kutupatia kipindi hichi cha sauti moja. Basi nitumie nafasi ya pekee kumkaribisha ili hatimaye tuweze kupokea ujumbe ambao umekusudiwa tuupate kupitia kipindi hichi. Basi karibuni tuketi tuweze kusikia kile ambacho Mungu anakwenda kuzungumza pamoja nasi masaa haya.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ya unabii. Pastor Luhambati, Mungu akubariki sana. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia taa inayong'aa mahali penye giza, na tusiogope kujifunza unabii kwa sababu Mungu ametupatia kama taa ambayo hatimaye itatusaidia kusimama katika siku za mwisho. Tuna kipindi cha sauti moja kwa dakika hizi chache, lakini kuna ile salamu yetu ama ule moto wa sauti moja. Nikisema sauti moja 27 tunaitikia utume kwa wote. Sauti moja 27. Sauti moja 27. Ukiwa na Biblia yako sasa tutasimama. Sauti moja 27. Najua watu wengine wameshtukizwa, lakini tuichukue hiyo ya kwamba Mungu anatuita kuwa na sauti moja, na huu ni mpango wa kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni kote, na tunaitwa kushikamana, tunaitwa kuweka nguvu zetu, mali zetu, talanta zetu na muda wetu pamoja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na hii sauti moja inatutaka tufanane, kwa maana kwamba tujue kilichotuweka duniani na tuimbe wimbo ambao utasikika, sio kama yule mwenzetu ambaye alikuwa shambani wakati wenzake wako katika makambi. Kwa hiyo majirani hawakumuelewa kwa sababu anaimba kitu ambacho wengine hawakiimba.